Upo katika mikono ya nguvu za giza, upo katika mikono ya kukwamishwa, upo katika mikono ya kustopishwa pale pale ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote Mungu anapomwinua mtu huwa anatamani aendelee kukua na kukua, apone na kujifunza neno la Mungu na kujua ya Mungu na kutamani kuongozwa na Mungu na kuruhusu kusikilizishwa na Mungu na kuruhusu kuachiliwa neema ya macho ya kiroho ili aone kule anakoelekea na kuruhusu ufahamu wake uweze kuongozwa na Mungu siku zote katika maisha, na ndio kusudi la Mungu. Haleluya! Baada ya kumuinua mtu, baada ya kumkomboa mtu, baada ya kumtengeneza mtu, huwa Mungu anahitaji yule mtu aendelee kumjenga na kumpandikiza vilivyo vya rohoni ambavyo vitamsababishia awe na nafasi katika kiti cha Mungu. Haleluya! Awe na nafasi katika kiti cha enzi, pembeni ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Haleluya! Haitasaidia sana katika ulimwengu huu uyatamani yaliyoko chini ya ulimwengu huu na mbinguni hauingii. Haleluya! Haitaleta faida yoyote uhudhurie kila itwapo leo katika nyumba ya ibada na mbinguni hauendi. Haitasaidia chochote. Haleluya! Tamani sana kuketi kwenye kiti ambacho umekaa, na iwe ni kiti chako ambacho kitakupa nafasi ya kule mbinguni. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe sana. Haya tunayosumbukia katika dunia hii, haya tunayoyapigania katika dunia hii, haya tunayoyatamani yatokee katika dunia hii ambayo Mungu ameiumba na kuipamba, na umeshindwa kuyapata kwa wakati, ni bure, ni sifuri, kama hautatamani kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, kama hautatamani kujengwa kiroho ndani yako. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema e Bwana Yesu. Hebu sema tena kwa sauti yako, e Bwana Yesu. Hebu sema kwa sauti yako, e Bwana Yesu. Ninaomba siku ya leo ukabadilishe historia ya maisha yangu, niweze kutoka katika mambo magumu. Yesu nisaidie. Neno la Mungu kwa anayejitambua vizuri akajipanga, likishuka huwa anabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neiba, mwambie uko tayari leo. Mwambie kwa sauti kubwa, mwambie uko tayari leo. Mwambie sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Mwambie sikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Nikasema Roho Mtakatifu sauti yake inatoka kwenye vinywa vya watumishi na neno la Mungu, na roho wa shetani anatoka katika vinywa vya wanadamu wenye roho ya giza na mawazo ya kukandamiza wenzao. Shetani ni mwanadamu halisi kabisa, mwenye mwili wa kibinadamu, na ndani ya moyo wake amejaa roho ya kudharau. Haleluya! Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo sauti ya Mungu inapita kwa watumishi wa Mungu na sauti ya shetani inapita kwa watumishi wa shetani, waganga wa kienyeji, watu wasiotaka suluhu, watu wasiotaka amani, watu wasiomsikiliza Mungu, ndiko sauti ya shetani inapopita kwao. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, sema leo leo, Yesu nisaidie kuepuka matatizo magumu. Mtu mmoja aseme amina kubwa kabisa. Ukitaka Mungu akuinue kwa haraka na kwa dakika kwenye maisha yako, kubali kwanza kubadilisha tabia yako. Kubali kabisa kuikimbia dhambi. Kubali kabisa kuiacha dhambi. Kubali kabisa kuikataa dhambi. Haleluya. Mungu hataendelea kukupigania kama utaendelea kushirikiana na matendo ya giza. Atashindwa kuelewa huyu mtu ninasimamia wapi katika nafasi. Leo hii Wakristo wengi na watu wengi wanaomtumikia Mungu na kumtafuta Mungu, 80% wako katika namna ya mwili sana. Haleluya. Na wengi wamepoteza mwelekeo wa kuyajua ya rohoni, wa kutamani ya rohoni, wakiwa wakiambatana na matatizo yao na magumu zao na fahamu zao zilizoshikiliwa na matatizo yao.
Na wakiwa na kiu ya kwenda ibadani kuona Mungu akiwafungua katika sehemu ngumu za maisha yao, lakini ndani ya roho zao hawana hata chembe moja ya kumpa Mungu nafasi aseme nao katika maisha yao ya sasa na ya baadaye. Mwambie Yesu leo anaongea na wewe hapo. Mwambie Yesu leo anaongea na wewe hapo ndani ya moyo wako. Sema amina, ubariki. Usifate mkumbo wa marafiki zako. Kila mwanadamu baada ya dhiki yake duniani ana jambo la kujibu katika ufalme wa Mungu. Wakati ule hutakuwa na mjomba, wakati ule hutakuwa na shangazi, wakati ule hutakuwa na mtoto wako, wakati ule hutakuwa na rafiki yako, wakati ule hutakuwa na mtu yoyote. Itakuwa ni wewe na Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanasema kila kiungo cha mwanadamu wakati huo kitanena. Miguu yako itaongea, moyo wako utazungumza, kinywa chako kitazungumza, macho yako yatazungumza, ufahamu wako utazungumza, mifupa yako itazungumza, kichwa chako kitazungumza, kucha yako itazungumza. Anasema kila kiungo kitasema kwa wakati wake. Sema amina, ubariki. Na wanajiita ni walokole, na wanajiita ni watu waombaji kabisa na wanyenyekevu, lakini ndani ya roho zao hawana unyenyekevu wa kweli, hawana kusudio la kumwabudu Mungu la kweli. Kuabudu kwao kumekuwa nje ya roho zao. Wanaabudu wakiwa ndani ya miili yao, wanamtafuta Mungu wakiwa ndani ya miili yao. Na ndio maana hata chembe moja ya kuzama rohoni na Mungu, kufungua macho yao ya kiroho kunakuwa ni hamna. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa leo ninataka Mungu aachilie Roho Mtakatifu ajae ndani ya wamama, ndani ya mioyo ya wamama, ndani ya mioyo ya fahamu zao, ili waweze kumwona Mungu siku ya leo. Sema amina kubwa yenye kubariki kabisa. Sema amina kubwa yenye kufanikisha kabisa. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, leo hii nakataa kabisa kila roho inayonifuatilia kuzuia baraka zangu kule ninakoelekea, kwa kujua au pasipo kujua. Yesu nisaidie. Amen. Pe Yesu mikono yako. Tuone mikono ambayo inaleta furaha na shangwe na baraka. Hakuna uvumilivu ambao ni wa pekee na Mungu anausikia kama ule uvumilivu wa kusubiri Mungu aseme nini juu ya maisha yako kwa wakati ule ambao Mungu anataka yeye. Sema amina, ubarikiwe sana. Na hii yote itakusababishia au itasababishwa na ile imani ambayo imejaa matendo ya Mungu na fikra za Mungu katika mawazo yako. Sema amina, ubarikiwe. Emgeukia neighbor, mwambie tulia na Mungu. Mwambie imani yako iwe ni imani ambayo inaleta matokeo ya kweli ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, shuka unisaidie leo, shuka unitetee leo, shuka unionekanie leo, kwa jina lako Yesu, amen. Sema amina, ubarikiwe. Umeshindwa mtaani, kanisani utawezekanika. Umeshindwa kwa waganga wa kienyeji, nyumba ya ibada utawezekanika. Umeshindwa kwa majirani, ndani ya ibada utawezekanika. Sema inawezekanika. Sema inawezekanika kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda kaweze kwenye kila jambo lako, nenda kabarikiwe kwenye kila jambo lako. Biashara inayokufa itakufa tena. Sema amina, ubarikiwe. Unaachishwa kazi kimaajabu ajabu, hautaachishwa tena. Unaachika kiajabu ajabu, hautaachika tena. Unapigwa kiajabu ajabu, hautapigwa tena. Naongea na watu ambao wako tayari hapa. Sema sitapigwa tena. Sema mambo yangu hayata.
Watu ambao wameshakata tamaa kabisa ya kuendelea kuishi, na wengine wakiwa na roho kabisa za kujinyonga ya kwamba haya mambo ya duniani yamekuwa ni magumu katika maisha yao. Hawana furaha kabisa ya kile ambacho walitegemea kwenye ile ndoa hawakukipata, kile ambacho walitegemea kwa wale watoto plani yake haijakuwepo, kile walichokitegemea kwenye zile biashara zao hakuna matokeo, kile ambacho walitegemea watakipata katika maendeleo yao hakuna maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamezidi kuwa na wakati mgumu sana katika familia zao na kudharaulika, na mambo yanazidi kukwama. Na watu wengine wako hapa ni wale ambao wamekuwa wakiomba sana na wakimtafuta Mungu kwa bidii sana, lakini mwisho wa siku wanajikuta hakuna chochote ambacho kinaonyesha tumaini. Wao wanazidi kufeli na kurudi. Sema amina sana. Wewe mama, sogea kabla sijaendelea mbele. Yesu aliniambia nikusaidie sasa hivi. Uko tayari?
Niko tayari.
Uwe tayari tu, Mungu atakuinua.
Amina.
Na yuko nyumbani kwako?
Yuko mtoto
Mtoto wa miaka mingapi?
wa miaka 12.
Ndio umemwacha pale.
Ndio.
Mwahi sasa hivi. Alafu na unapofika nyumbani kwako, tafuta ngazi kwenye lile paa la pale sehemu, kwenye simu ya nyumbani kwako, au kama kuna jirani, kama kuna mtu yoyote mwite, umenielewa?
Ndio.
Uingie nalo ndani pale sebuleni kwako, lile paa linataka lishuke, umenielewa? Au kama kuna mtu anaweza akaingia kule, aingie kule juu ya hilo paa.
Ndio. Sawa.
Umeteseka muda mrefu, mambo mengine hatuwezi kuyasemea hapa madhabahuni, ni mambo yako ya kifamilia ya kindani sana, na sio vyema kuyaongelea hapa madhabahuni, ila utaenda utakutana na kikapu ambacho kimeishi kule juu muda mrefu, utakileta.
Sawa.
Sawa, uko tayari?
Sawa. Ndio.
Utapata mtu akusaidia kupanda huko juu. Nenda, Mungu akusaidie.
Amina.
Wewe utakiona tu kikapu, wewe ukilete kikapu kidogo dogo tu, na Mungu akusaidie. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe.
Tena kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wake wa 21 hadi wa 23 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mjue sana Mungu
Maandiko anasema mjue sana Mungu
ili uwe na amani,
ili uwe na amani. Sio kidogo, anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani.
ndivyo mema yatakavyokujia.
Ndivyo mema yatakavyofanyaje? Kujia. Inatakiwa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ukishakuwa na ile amani, ndipo mema yatakapofanyaje? Yatakapokujia. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie unamjuaje Mungu wewe? Haleluya sana. Leo nataka umjue sana Mungu. Kumbe tukimjua sana Mungu hakuna jambo gumu, ndipo mema yatakapotujia. Sema amina, ubarikiwe. Kanisa la leo linahitaji limkaribie sana Mungu, limjue sana Mungu, limwelewe sana Mungu. Usikubali kumwelewa Mungu kijuujuu, kidunia dunia. Inatakiwa umjue Mungu kiroho, kiroho. Wenye imani ndio watakula mema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenye imani za kiroho ndio watakula mema ya Mwenyezi Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sema amina, ubarikiwe. Endelea pale.
Nitaendelea mstari wa 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake,
Uyapokee tafadhali mafunzo yanayotoka kwenye Kinywa cha Mungu.
Na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Na hayo maneno usiyaache yakaenda, hayo maneno uyaweke katika nini? Kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno liko wazi kabisa, kama utabishana nalo ina maana huwezi kuona tokeo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 23 na wa mwisho. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako.
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa. Ukiondoa udhalimu, udhalimu ni kitu gani? Matendo mabaya, vikundi vya kiroho, unafiki. Ukiondoa ndani yako utajengwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amina, ubarikiwe sana. Ninaomba unielewe kwa wewe ambaye unamtafuta Mungu wa kweli, unatafuta uponyaji wa kweli, unatafuta mabadiliko ya kweli, unatafuta kusaidiwa na Mungu katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni vitu ambavyo ni vya kujifunza na sio vitu ambavyo inatakiwa uviache madhabahuni au visikie na kwenda zako. No, no, no. Maandiko yameweka wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo yatatakiwa uyaache ili Mungu aweze kuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Simamaliza pale kwa.
Amina.
Nisome na kitabu cha Mithali ile sura ya 13 mstari wa 5 na wa 6.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 13 na mstari wake wa 5 na wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwenye haki huchukia kusema uongo,
Mwenye haki anachukia kusema uongo,
bali mtu mbaya huwa karaha,
bali mtu mbaya huwa karaha, hupatwa na aibu.
hupatwa na aibu. Mstari wa 6 na wa mwisho. Haki humlinda yeye aliye mnyofu katika njia yake, bali ubaya humwangusha mwenye dhambi.
Ubaya humwangusha mwenye dhambi.
Amina.
Sema ubaya utazidi kuyafanya mambo yako yawe magumu. Hebu mpe tena Yesu mikono yake. Nisomee na kile kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6.
Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wake wa 5 na wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Geukia neighbor, mwambie usijaribu kuitegemea akili yako mwenyewe.
Mstari wa 6 na wa mwisho.
Ndiyo.
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote mkiri yeye,
mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
na yeye atayanyosha mapito yako.
Amina.
Peke ya Yesu mikono yako juu. Mungu akusaidie. Hakuna jambo lolote ambalo linamshinda Mwenyezi Mungu. Mungu tunayemtafuta ni Mungu wa majibu, na majibu anayo katika maisha yetu, anayo katika kazi zetu, anayo katika afya yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni wewe namna ambavyo unajipanga na unavyotaka kuyaruhusu magumu yaachie maisha yako. Haleluya. Watu wengi wamekutana nayo magumu hayo kwenye maisha yao, ni mazingira magumu sana ambayo wanaendelea kukutana nayo kwenye maisha yao. Ni mazingira wakati mwingine yamekuwa yanawatoa machozi, ni kama wamebanwa eneo fulani katika maisha yao, ni kama wameaibishwa katika eneo fulani katika maisha yao, ni kama wamenyanyasika eneo fulani katika maisha yao. Na hao watu naongea nao sasa hivi hapa, na Yesu amewakusudia kufanya jambo la tofauti hapa. Sema amina, ubarikiwe sana. Na swala la wao kutoka Na swala la wao kuvuka limekuwa ni mtihani mgumu sana katika ndoa zao, limekuwa ni mtihani mgumu sana katika imani zao, limekuwa ni mtihani mgumu sana katika utafutaji wao, limekuwa ni mtihani mgumu sana katika maendeleo yao. Sema Yesu nisaidie leo. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Leo Yesu atakuwezesha kufunguka. Leo Yesu atakuwezesha kuvuka. Leo Yesu atakuwezesha kupenya. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema leo leo niko tayari Yesu anisaidie na anibadilishe maisha yangu. Ninaongea na watu wako kwenye ibada leo. Hiki ni kitu ambacho kinatakiwa kushughulikiwa mapema sana ili maisha yako yabadilike. Ni kitu ambacho kinatakiwa kishughulikiwe sasa hivi ili hatua zako uanze kuziona. Sema amina, ubarikiwe. Ni kitu ambacho inatakiwa mruhusu Mungu akupiganie sasa hivi ili uweze kuona hiyo furaha. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo. Sema leo leo. Ee Bwana Yesu, teta na wanaoteta na ndoa yangu, pigana na wanaopigana na maisha yangu, inua ngao na kigao. Kuna nguvu ya Mungu inatetea watu hapa leo leo hapa, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Na ishara hizi zitaambatana na wale wanaoamini. Kuanzia sasa, Yesu atapigana na anayepigana na maisha yako, anayepigana na watoto wako, anayepigana na ndoa yako, anayepigana na imani yako, anayepigana na kazi yako. Yesu atakutetea. Hakuna jambo gumu lolote linalomshinda Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Kinachotakiwa kuanzia sasa hivi, ya yale yote ambayo kichwa chako yaliyafanya kuwa magumu, leo yatupe kwenye ufahamu yako na umwache Yesu akusaidie kuanzia masaa haya. Kila jambo lile kuliona kwa macho yako na kulitazama kwa ugumu, sasa hivi geuza huo mtazamo, anza kulitazama kwa wepesi kabisa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kuna mambo ndani ya moyo wako umeyakatia tamaa, ukayaona hayawezekaniki tena. Nakwambia kuanzia sasa, anza ruhusu kumruhusu Yesu aseme na moyo wako, hayo unayoyaona yanawezekana kwa yeye aaminiye peke yake. Na leo amini, yanawezekana. Kuna mtu alikaa kwenye nafasi yako, ina uwezekano mkubwa akaiachia nafasi yako kupitia Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu alikaa kwenye sehemu yako ya kazi, kuna uwezekano mkubwa ukimpa Yesu nafasi akaondoka kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Naongea na hao watu, Yesu akaseme nao sasa hivi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Na Roho wa Bwana achukue nafasi masaa haya, na Roho Mtakatifu achukue nafasi masaa haya, na Roho Mtakatifu akusaidie masaa haya. Chochote ambacho ulikuwa unakiona hakiwezekaniki, ni kigumu, ukikaa hivi ni magumu, ni magumu mpaka yakaharibu ufahamu wako. Nasema kwa imani, Yesu leo apindue hayo matokeo yaliyoambatana na moyo wako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo, kila ugumu mbaya leo upinduliwe kwenye maisha yangu kwa jina.
Utabarikiwa. Sema amina, utafanikiwa. Sema amina, utaona njia. Yesu akasema, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Unaelewa uelewe? Mungu amesimama katika upande wako. Kwa hiyo kuna magumu usiyape nafasi, na wala usiyatengeneze mawazo ya wewe kushindwa wakati unamtumikia Mungu. Watu wamekuwa wakiota milima, wanapanda milima, wanahangaika. Yote hayo upo kwenye upande mmoja ambao unatakiwa uvuke uende upande mwingine. Sema amina, ubarikiwe sana. Na uende kwenye upande ambao ni mwingine wa maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe sana. Upo kwenye upande mmoja, inatakiwa uvuke uende kwenye upande mwingine ambao ni wa biashara yako. Upo kwenye upande mmoja wa maisha yako, unatakiwa utoke hapo uende kwenye upande mwingine wa ushindi wako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Nakwambia, nenda upande mwingine wa matokeo yako, nenda upande mwingine wa mafanikio yako, nenda upande mwingine wa baraka zako. Wewe hakuna jambo gumu, vuka hapo. Naongea na watu ambao inatakiwa wavuke hapo. Vuka hapo, vuka hapo, nenda upande wa biashara yako, vuka hapo, uende upande wa matokeo, uende upande wa ushindi, uende upande wa baraka, uende upande wa mafanikio. Na mimi najua Yesu amekuleta hapa Loeva, amekuleta kwa makusudio makubwa kabisa. Wewe sio mtu mdogo, lazima uvuke uelekee upande wa baraka, upande wa biashara yako, upande wa mafanikio yako, kwa neno la Kristo Yesu aliye hai. Sema iwe mvua, iwe jua, iwe milima, iwe vizuizi, kuanzia leo leo navuka kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu anakusudia kabisa leo, na amekuweka madhabahuni hapa akiwa na lengo moja na wewe ya kuhakikisha unaishi maisha ya furaha kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Hiyo neighbor mwambie upo upande mwingine, inatakiwa uvuke uende upande wa baraka yako, upande wa mafanikio yako, upande wa furaha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mwenyezi Mungu. Kuna upande upo ambao sio wa kwako, ndio maana unapitia milima, ndio maana unapitia vita. Kuna location umewekwa sio ya kwako, ndio maana unakuwa na mapigano. Sema leo navuka, sema leo navuka, sema leo navuka, sema leo navuka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo navuka, sema leo navuka, sema leo navuka. Pokea kuvuka. Wewe unayeamini Yesu Kristo, Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki. Kinachotakiwa ni kumwabudu Mungu kwa uaminifu. Mungu hajawahi kumwacha. Uondoe udhalimu ndani yako, usifanane nao. Ukifanana na wenye hila hautapata ya Mungu. Ukitembea na wenye hila utakuwa wa hila. Sema amina, ubarikiwe. Leo kimbia maadui wasiokuwa na faida kwenye maisha yako. Sema na wakimbia leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo toka upande wa shetani, ingia upande wa baraka. Toka upande wa vita, ingia upande wa amani. Yuko Bwana wa vita. Sema amina, ubarikiwe. Utakapokanyaga kwenye madhabahu hii, wacha woga, wacha wasiwasi, wacha kukata tamaa. Mungu hajakukatia tamaa na wala hatakaa kukatia tamaa. Sema amina, ubarikiwe. Matokeo chanya katika kazi zako na mambo yako yaende kutokea leo. Upo kwenye upande wa madeni na unatakiwa uvuke utoke hapo kwenye madeni ili uweze kuingia upande mwingine wa faida katika biashara yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema naenda leo kwenye upande wa faida, kwenye upande wa faida, kwenye upande wa Tunaongea na hao watu, wao mambo yao ni magumu tu katika biashara zao, hawaoni matokeo katika biashara zao, wako upande wa kufilisika, wako upande wa maumivu ya madeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo Yesu amenituma nikwambie yanawezekana. Uende upande wako wa biashara yenye kupata faida. Sema amina, ubarikiwe. Sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, naenda upande wa faida. Nataka mtu mmoja aongee kwa imani kabisa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa nguvu za Yesu, naenda upande wa faida. Ya ubabaishaji, Mungu atakutokea kwa ubabaishaji. Sema amina, ubarikiwe. Ongeze tena Yesu mikono yako imani. Sema Bwana, ninaomba unisaidie. Sema Bwana, ninaomba unisaidie kutoka kwenye matatizo magumu, kutoka kwenye vita ngumu, kutoka kwenye nguvu ngumu za shetani, kwa jina lako Yesu. Sema Yesu nisaidie kutoka kwenye maagano mabaya, kutoka kwenye vita mbaya ya shetani kwenye maisha yangu. Amen. Mpe Yesu mikono yako miwili. Kuwa na imani, Mungu aweze kukusaidia. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniwezeshe leo, ninaomba uniongoze leo, ninaomba unisaidie leo kuepukana na kila roho yoyote ya ukatishaji tamaa kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila jambo gumu lolote lililoko mbele yangu kuanzia leo, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu nikapate kuondoka. Yesu nisaidie. Mpe tena Yesu mikono yako miwili. Mwongoze tena Yesu mikono yako miwili. Nataka nikueleze wewe ambaye umefikia wakati mgumu na unaona magumu. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wanaomsubiri Bwana watapata nguvu mpya. Wanaosubiri uwepo wa Bwana watapata nguvu mpya. Ndipo Isaya anapotueleza wanaomngoja Bwana Yesu watapata nguvu mpya, watapata uwezo mpya. Bwana anakwambia Mungu ni mwaminifu, Mungu anatupenda, Mungu anayapenda maisha yetu, na hapendi kuona vile wakati mwingine tunapitia katika hizi shida. Mungu hapendi kuona tunapitia katika hizi changamoto. Mungu hapendi kuona unapita katika magumu, unapita katika kudharaulika, unapita katika kufedheheshwa, unapita katika tabu na matatizo. Mungu hapendi kuona hivyo vitu. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina sana. Si kwamba Mungu ni furaha yake kukuona unapitia katika magumu, katika hayo mambo ambayo uko nayo. Hapana, sio kweli. Mungu afurahishi na maisha unayoishi leo. Mungu afurahishi na tabu ambazo uko nazo leo. Leo aidha ni maisha ya dhambi uko nayo, ama ni maisha ya chini sana, ni maisha ya tabu sana, lakini ukweli ni kwamba Mungu Mwenyezi hafurahishi na maisha ambayo unayoishi, na anatamani sana kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Neno la Mungu liko wazi kabisa katika maisha yetu. Ni kweli kabisa, Mungu ana uwezo wa kuleta matokeo ya tofauti kwenye maisha yetu. Ana uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu. Ana uwezo wa kuleta maendeleo kwenye maisha yetu. Ana uwezo wa kuachilia mabadiliko kwenye maisha yako, lakini mtihani unakuja wewe kufuata na kuwachukua kanuni Ili Mungu aweze kukusaidia. Na ndio maana mara zote tumeendelea kujumuika pamoja katika nyumba ya Mungu madhabahuni. Mara zote tumeendelea kutafuta uso wa Mungu hapa madhabahuni kwa ajili ya kuzielewa kanuni za Mungu na kuzifuata kanuni za Mungu, ili Mungu aachilie mabadiliko ya kweli katika maisha yetu. Sema amina, ubarikiwe sana. Mara zote tumeendelea kumwita Bwana hapa madhabahuni. Mungu anakwenda kuyakumbuka maisha yako. Nazungumza na huyo mtu hapa. Yesu anaenda kuyakumbuka maisha yako. Mungu anakwenda kukumbuka maisha yako. Ni kweli anasikia taarifa nyingi kutoka kwako. Mnazungumza namna mnakutana na magumu, anasikia. Namna ambavyo maisha yamebadilika, anasikia.